Mfupi mistari mirefu hapa eh? Nala Mzalendo, na hii ni akili yetu. Kuna wakati nakuwa iko sawa, inaamua kujigawa, unafikiria hili, unagaili, ndo maisha yetu kila siku. Je, yeah.
Yaani Catcher.
Kichwa kimegeuka uwanja wa vita, kama mshamba utabisha, maisha bila mkwanja umekwisha kabisa. Akili inapigana yenyewe, napata kiwewe, nkikosa nachotaka nipewe. Najilaumu kwa makosa yaliyopita, yamepita, lakini sa kwa nini yalifanyika na siwezi kurudisha sekunde la dakika. Jasho linazidi tiririka, nachanganyikiwa, nabaki mkiwa, najiona nilifanya vitu visivyotakiwa, au ndo sababu inafanya sijafanikiwa, au nimelaaniwa. Kichwa kipumziki, hata nkilala nitalala vipi bila kusikia ala za muziki? Najisonya kila mara kanimepanda daladala isiyo na siti, siku moja ilivyo ndefu naiona kama wiki. Akili inajigawa pande mbili, nafikiri mambo mengi mengi na kuyajadili tangu alfajiri, napanga lile na hili na gairi, nagundua hakuna kinachostahili. Akili inajigawa pande mbili, nafikiri mambo mengi mengi na kuyajadili tangu alfajiri, napanga lile na hili na gairi, nagundua hakuna kinachostahili. Upande mmoja unataka kukata tamaa, upande mwingine unataka mapambano. Hauwezi kufa kwa njaa, usijezitupa silaha, usijisahau we jamaa, we ni mfano. Unayogopa mambo wakati hayajatokea, unajiuliza kitokea utawezaje kuyapokea? Utawezaje? Utakaa kimya ama utayaongea? Hautonyongea, hawatokufokea. Unapata wasiwasi, mgogoro ndani ya nafsi, mfano ndege aliyeshikiwa manati. Kila unachotafuta haukipati. Haya maisha ni safari, woje jua unaenda wapi? Vita ya akili ni nzito, usije ukafikiri ni simple. Usijifungie maficho, usijiwazie kifo, jua huo ni wakati wa mapito. Akili inajigawa pande mbili, nafikiri mambo mengi mengi na kuyajadili tangu alfajiri, napanga lile na hili na gairi, nagundua hakuna kinachostahili. Akili inajigawa pande mbili, nafikiri mambo mengi mengi na kuyajadili tangu alfajiri, napanga lile na hili na gairi, nagundua hakuna kinachostahili.